Wa Jagwa kuonekana kama ni mtoto wake na nini, na nadhani ilishawahi kufika hatua mpaka kukawa kuna sintofahamu kati yako wewe pamoja na mzazi mwenzio pamoja na familia yake kwa ujumla kuhusiana na D, na inasemekana ilipelekea mpaka kwenda kupima DNA kwa sababu tu ya maneno ambayo yalikuwa yanaendelea mitandaoni. Hiyo ilikuwaje?
Kwanza kabisa nadhani katika mtu ambaye alikuwa ana uhakika wa mtoto wake, nafikiria Diamond alikuwa na uhakika kuliko mtu yoyote, kwa sababu kabla sijamzaa Dylan niliwahi kupata mimba ujauzito mitatu, like 3 pregnancies, ambapo nilipata ujauzito wa kwanza ulitoka, tulisafiri sisi tuenda nchi gani, mimba ikatoka kwa bahati mbaya. Nikaja nikapata ya pili ikatoka, ya tatu ikatoka. Kwa hiyo tulikuwa ni period ambayo tulikuwa pamoja. Kwa hiyo huyu Dylan alikuwa wa nne, mimba ya nne. So tulikuwa wote na ujauzito wote tulikuwa yani tuko pamoja mpaka siku ambayo mimi naenda kujifungua. Kwa hiyo I feel like I believe kwamba katika binadamu yote ambaye alikuwa na uhakika yule mtoto ni wa kwake, basi yeye ni namba moja. Inapokuja kutokea kwenye nini, kwenye upande wake ama upande wa watu, siku zote mama huwaga anajua baba mtoto ni nani, na baba mtoto huwaga anakuwa anahisi kwamba labda anaweza akawa sio. Lakini sidhani kama yeye amewahi kuwa na hiyo. Lakini alikuja kuniambia, kaambia Hamisa, maneno upande wangu yamekuwa mengi sana sana. I know it's not right, lakini ningeomba, yani naomba tukafanye DNA. Nikamwambia it's okay, kwa sababu alinitext, nikamwambia it's very fine. Akapotea online kwanza. Alipotea kabisa kabisa, baadaye akarudi akasema okay, nitakwambia lini. Kwa hiyo tukaja, akaniambia kwamba kwa sababu hospitali alikuwa anatafuta yeye na kila kitu. Kwa hiyo akaniambia okay, nimepata appointment nadhani siku kama ilikuwa kama Jumatano sio Jumanne. Akaambia nikamwambia sawa, kwa hiyo mtoto asiende shule ama unafikiria itakuwa saa ngapi? Akasema asiende shule. Ikafika siku hiyo, nimeandaa mtoto kila kitu, nimeandaa mtoto, nampigia simu hapokei, namtumia message hayuko online. Nikafika mpaka ofisini kwangu dukani, ikabidi nitoke na mtoto ili rahisi kwa yeye kupitia. So nafika mpaka pale hakupokea simu kwa siku hiyo. Kesho yake akaniambia, oh, sorry, jana nilikuwa busy. I was like, ah, ulikuwa busy, something that you planned. Akaambia bwana, mimi I was just busy. Tutafanya kesho kutwa. Ikafika day before hiyo kesho kutwa, nikamwambia tomorrow nimpeleke mtoto shule ama nisimpeleke? Akasema usimpeleke, tunaenda. Asubuhi namwambia bro, umeamka? You should go. I mean, ndo naniamsha, ngoja nipigie simu sasa mtu ambaye ameongea kule na hospitali. Basi muda ukafika, akaja kunipitia hapo barabarani hapo, tukaingia kwenye gari yake, we went. Tukaenda tukapimwa DNA, nadhani walichukua vipimo vinne, kila mama, baba, mtoto, ni kila mtu vinne vinne. Tukasign pale hivyo, wakasema tusubirie sijui ni 2 or 3 weeks. So tukasubiria, majibu yakatoka, mtoto akatoka kwa asilimia zote ni mtoto wake. Kwa hiyo yeah, ikawa imeishia hivyo. And
Okay.